Fikia mamlaka moja kwa moja. Na kulitazama hili kwa upana wake, tunaungana hapa na katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam Riziki Ngaga kufahamu zaidi kama wafanyabiashara pia wamepokeaje uzinduzi wa mfumo huu mpya wa kupeleka malalamiko yao kwa kamishna wa TRA. Riziki, habari za muda huu na mimi upo salama?
Niko salama kabisa. Sisi kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara, of course wafanyabiashara wamepokea katika maoni tofauti, kwa sababu mfumo huu wasimamizi wakubwa kwanza ni wenyewe TRA, kwa maana kamishna mkuu atakuwa ndo anapokea taarifa au malalamiko ya wafanyabiashara. Lakini kamishna mkuu kazi yake kubwa ni kutekeleza sheria ambayo tayari imetungwa na Bunge, na sheria nyingi ambazo wafanyabiashara wanalalamikia ni zile ambazo kimsingi zimekuwa zinaleta migogoro ya wafanyabiashara, na TRA hawako kwa ajili ya kubadilisha sheria. Sasa hii ni changamoto kwa sababu wafanyabiashara baada ya kupata hizi taarifa mawazo yao ni kwamba kwa sababu sheria hizi kwa sababu tayari zinakinzana na namna ya kulinda mitaji, na taarifa hizo zinatakiwa kumpa kamishna, na migogoro hiyo mingi ya wafanyabiashara inatokana na mamlaka mapato Tanzania. Sasa wameona kama ni chombo ambacho kimsingi pale unapotoa malalamiko na chenyewe ndio kinapaswa kupokea. Kwa hiyo wamekuwa na hisia tofauti kwamba kungekuwepo kuna chombo kingine ambacho hakina maslahi pande zozote, kingeweza kuwa kina ufanisi mkubwa zaidi kuliko mtu kuwa kwamba atatendewa ndivyo sivyo na TRA na anapaswa kutoa taarifa kwa chombo hicho hicho ambacho ndo anasigana nacho. Kwa hiyo kwa upande wenzetu wa TRA au mamlaka zingine za serikali, ili kuleta usawa, ingeangaliwa zaidi kwa kina zaidi, kwa sababu chombo hiki kimetengenezwa na wao wenyewe TRA na kinasimamiwa na wao wenyewe TRA, na kesi nyingi za wafanyabiashara ambazo wanazipata ni kwamba sosi za hizo kesi na changamoto wasababishi wakuu ndio hao hao wasimamizi wa sheria ambao hawana namna nyingine ya kutunga sheria hizo au kuziondoa. Wenyewe kazi yao kubwa kusimamia sheria. Kwa hiyo TRA hata kama sheria zingekuwa zinaweza zikaondosha mtaji wa mfanyabiashara kwa kiwango gani, wenyewe kazi yao ni kusimamia sheria. Kwa hiyo tunashauri mamlaka za serikali tungetafutiwa chombo ambacho huru, sio chombo kitengeneze utaratibu na chenyewe kinakwenda kusimamia maazimio hayo ambayo wafanyabiashara bado wamekuwa na mashaka.
Riziki, kwa maelezo hayo, mfumo huu wakati unazinduliwa mmeshiriki kiasi gani kwenye kutoa ushauri, kwenye kuzungumza, kushiriki vikao hivi ambavyo mmeamua kufanya jambo hili?
Kwanza chombo hiki kimetangazwa tu kwenye vyombo vya habari, wafanyabiashara hawajahusishwa na kuitwa na kushiriki. Leo mchana tumeona kwamba kamishna wa upande wa mamlaka ya mapato Tanzania anasema wamezindua mfumo, lakini mfumo huu wamezindua bila kutuita sisi baadhi ya wafanyabiashara au kutokutushirikisha. Tumeona tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hii kidogo inatupa mashaka sisi viongozi pamoja na wafanyabiashara kujibu moja kwa moja.
Riziki, ukitazama taarifa hii ambayo tumeirusha muda mchache ujao, wanaonekana wafanyabiashara hawa wametokea kwenye eneo gani kushiriki mkutano huu?
Wafanyabiashara wamechangia kwa sababu mbili. Moja, baada ya taarifa hizi kuruka mchana eneo la mkutano ambapo ulifanyika Posta, na sisi wafanyabiashara tulikuwa tuko na mikutano mingine. Kwa hiyo waandishi waliweza kuja kutuhoji baada ya kusikia taarifa hizi ambazo wao waliweza kuzipata. Lakini sisi kama mamlaka ya mapato Tanzania hawajatutafuta moja kwa moja kuambia kwamba kuna hichi chombo ambacho kitafanya kazi na wafanyabiashara tunaweza tukapeleka malalamiko ya moja kwa moja. Tumeziona taarifa hizi katika vyombo vya habari.
Riziki, nini kinafuata? Tayari mfumo umeanza kufanya kazi, tayari umetangazwa rasmi na utakuwepo. Mnalalamikia hilo, mnafanya nini?
Sisi ni kwamba mashaka yetu ni kwamba kama ninavyosema kwamba kazi ya mamlaka mapato Tanzania ni kutii sheria na sio kuondosha sheria. Na sheria zingi tulizonazo kimsingi zinalalamikiwa, ni sheria ambazo zina matatizo, zimetungwa enzi za kikoloni, ni sheria ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hiyo mfanyabiashara wamekuwa na mashaka, hata kama atapeleka malalamiko, ni kwamba mamlaka mapato Tanzania hawana nafasi ya kurekebisha sheria, na wafanyabiashara wengi wanateswa na mifumo ya sheria. Ndio maana kumekuwa kuna kamati nyingi zimeundwa, lakini maoni ya wafanyabiashara ni kuondosha sheria, lakini kuweka chombo hichi ndani ya TRA na wenyewe kuwa wasimamizi, na kati TRA wanalalamikiwa, wafanyabiashara wameonyesha mashaka yao.
Kwanza huenda wasifanye haki kwa sababu ya hizi taarifa ambazo tunazipata na namna ambavyo tunafanya biashara na kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Mnatamani kiundwe chombo gani ambacho nyie mtakikubali kwamba hiki kinasikiliza malalamiko yenu?
Kwanza kiundwe chombo ambacho hakina maslahi na pande yoyote, ikiwe chombo huru, kiwe chombo ambacho chenyewe kitapokea maoni na kina nafasi ya kuweza kuboresha ama kuondosha kero. Lakini kuwa na chombo ambacho kimsingi chenyewe kinapokea kero na chenyewe ndio kinasababisha kesi nyingi za wafanyabiashara. Wafanyabiashara tumekuwa na imani au tunahisi huenda kisifanye maamuzi yale sahihi. Kwa hiyo serikali kwa ujumla pamoja na Mheshimiwa Rais tumemshauri mara nyingi ili kuondosha hii migogoro kiwepo chombo huru ambacho hakina maslahi na pande zozote, kwa sababu kesi hata ambazo ziko mahakamani wafanyabiashara wanashindwa kutekeleza sheria au kutii, kwa sababu Mamlaka ya Mapato Tanzania wanatekeleza sheria ambazo tayari zina kasoro na zinaondosha mtaji na wafanyabiashara wanalinda mtaji na wanapenda waendelee kuwa wanalipa kodi. Kwa hiyo hicho serikali iliangalie, kwa sababu hiki kikiwepo, of course wafanyabiashara wanaendelea kuwa na mashaka namna ya kuhudumiwa, kwa sababu kupeleka taarifa sehemu za mamlaka ambazo mamlaka hiyo hiyo ndio imetengeneza tatizo, ndio imesababisha tatizo, na ukiwafuata wanakwambia wanatekeleza kwa mujibu wa sheria. Hii inaweza kawa changamoto kubwa kwa wafanyabiashara. Ndio maana tumeweka mashaka, na kuweka mashaka sio dhambi. Mfanyabiashara yoyote, mtu yoyote kuwa mashaka na chombo ambacho wamesigana kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, hiyo ni kawaida.
Riziki, mwisho kabisa kwenye kumalizia hili, Kariakoo kinaendelea nini? Uhusiano wenu wa sasa na TRA, kumekuwa malalamiko kadhaa lakini baadaye amekwisha, inaonekana hali ni shwari. Hali ni shwari kweli?
Ni kweli Kariakoo hali ni shwari, kwa sababu uondoshwaji wa hivi vikosi ambavyo kimsingi vilikuwa vinasumbua wafanyabiashara, hivi vikosi ambavyo vilikuwa vinakamata mizigo ya wafanyabiashara, baada ya kuondoka Kariakoo iko shwari na tunaendelea.